Vyema kabisa, tumeanza na Anki, tunaendelea na matangazo yetu ambapo tutakuwa na taarifa kutoka maeneo mbalimbali, tutakuwa na mahojiano hapa, tutakuwa vile vile tunawasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu walioko sehemu za mashinani na hapa jijini Nairobi. Zaidi tutakuwa tunaangazia katika majengo ya bunge ambako Mheshimiwa Rais William Ruto mchana wa leo mwendo wa saa 8 hivi anatarajiwa kufika katika majengo ya bunge akague gwaride la heshima, wimbo wa taifa uimbwe, wimbo wa taifa pia wa jumuiya pia uimbwe, alafu baada ya hapo achukuliwe na wandani wake ambao bila shaka ni spika kutoka mabunge yote, viongozi walio wengi bungeni, mabunge yote mawili ambapo ni bunge la seneti na bunge la kawaida la taifa. Alafu baada ya hapo mwendo wa saa 8:30 Mheshimiwa Rais anatarajiwa bila shaka kuhutubia wananchi. Mimi naitwa Alimanzo Aise, usiende mbali, tunaanza taarifa zetu kwenye muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mtazamaji katika kipindi hiki ambacho ndo tunakianza rasmi na moja kwa moja kama nilivyokuelezea, kando na taarifa ambazo tumekuandalia, tutakuwa na wanahabari wenzangu ambao watakuwa na tuarifu na kinachojiri katika maeneo ambayo wako, na vile vile cha msingi hapa ni kupokea matarajio kutoka kwa Wakenya maeneo ambayo walipo hivi sasa. Moja kwa moja tunaanza na mwanahabari mwenzangu Ken Gashuhi ambaye yuko katika kaunti ya Nakuru, mjini Nakuru pale Wakenya wanasema nini kuhusiana na matarajio yao kwenye taarifa ambayo itakayopeanwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Gashuhi, sijui kama unanipata?
Naam Manzu, nakupata vema kabisa kutoka hapa jiji la Nakuru ambapo kuna utulivu wa Kenya wakiwa na matarajio makubwa sana kutoka kwa ile hotuba ya rais ambayo itakuwa ikiweza kutolewa pale bungeni hivi. Na hapa nilipo niko na baadhi ya wakazi ambao pengine wanaweza wakatueleza maoni yao ama matarajio yao kutokana na hotuba ya rais ni yapi. Nikianza na wewe tafadhali, unaweza ukajitambulisha kisha utueleze ni matarajio gani uko nayo. Simama tu hapa, asante.
Asanti sana kwa majina ni Assumpta Wagui wa Muiruri. Mimi ni kiongozi na pia mwanabiashara katika Nakuru County. Matarajio ya Wakenya ni mengi mno, na haswa tuseme kama sisi hapa watu ya Nakuru na mimi binafsi tunatarajia president kama ataenda kuaddress the nation. Number one, we don't see the point of addressing the nation at this particular time. We don't need kuadresiwa kila wakati. Tunataka kuona actions. Already Kenyans have spoken. Wakenya walishaongea, makanisa yalishaongea, sisi tumeongea tangia kitambo na tumeshamwambia yale matarajio na matumaini yetu kama Wakenya. Hata hivyo basi, kama atatuaddress, tunatarajia atuambie hii contract yake na Adani ni ya pesa ngapi na kama imekansoliwa, because we don't need it. Kwa hivyo kama atasimama kutuaddress, atuambie ameicancel. Kama atasimama kutuaddress, atuambie kwa sababu SHA and SHIF is not working for Kenyans, atuambie ya kwamba ameivutilia mbali na amerejesha NHIF. Na kama ni lazima hiyo SHA na SHIF zifanye kazi, atuambie ni pesa ngapi zilikuwa katika NHIF na hazijalipwa mahospitali na ziko wapi, na atuambie hiyo transition itaenda how will it work positively to people wale walikuwa wameshalipa kwa hiyo NHIF, kwa sababu tumelipa. Hata mimi ni member wa NHIF ama beneficiary, lakini saizi hata siwezi tibiwa kwa sababu hiyo transition yao it is not working. Kwa hivyo kama atatu address nambari moja, atuambie maneno ya NHIF, pesa zetu ziko wapi na wanaitransit aje kuenda kwa SHA. Number two, as a woman we are condemning the happenings, kwa sababu number one, tukiingia kwa hiyo SHA SHIF, wamama hawasaidiki, wamama wanazalia manyumbani, vifo tele vya watoto wa kuzaliwa, kuumia kwingi, depression, kwa sababu mtu hata ashaanza kufanya mahesabu yenye hana pesa. Na ya pili, akitu address kama wamama, just tell us maneno ya abduction ya watoto wetu imeisha na utamaliza aje? Kwa sababu kila siku unasema but you don't actualize. Unasema tu utamaliza, Utashughulika, lakini ushughuliki bado inaendelea. Na hapo hapo, kwa hiyo tunataka kujua kwa nini wamama wanauliwa kiholela. Wasichana wetu wanashikwa, wanaenda wanauliwa, na tuko katika taifa ambalo liko na katiba, taifa ambalo linasema ya kwamba haki za binadamu zinashughulikiwa na zinapewa kipaumbele. Ukitu address kindly, if you are not addressing the issue of women, na sio ile mnafanya nitafanya nitafanya, we want to actually stop addressing us. Go and work for Kenyans. That is what we want. Hii kutuweka kwa masaa ati tukusikilize ukitu address. Do we really need this as Kenyans? Actually, we don't need. Na pia kama utatu address, tuambie poverty itaisha aje, tuambie kwa nini mnabomolea watu manyumba na hamjawaonesha mahali pa kwenda. Where do you want these people to go? Serikali kama kabisa kabisa, President, you are addressing us, tuambie yale mambo tunataka kusikia. Otherwise ground ni moto, tushachoka.
Asante sana, shukran sana. Niweze kupata maoni ya Mkenya mwingine hapa, tueleze jina lako na pengine matarajio yako ni yapi kutokana na hotuba ambayo tunaitarajia leo adhuhuri.
Naam, nafikiri kwanza nianze kwa jina langu ni Mhasibu Joseph Nderitu. Kazi yangu ni kazi ya kufanya hesabu na pia mimi ni mwananchi ambaye anaishi hapa katika jiji la Nakuru. Na naunga mkono ambayo dada yangu amesema kwamba haya mambo ambayo watu wameshikwa, wamefurushwa katika nchi yetu bila sababu yoyote na bila kupelekwa katika utaratibu wa sheria ni kinyume na haki za kibinadamu. Lakini kwa ajili amesema sitarudia hiyo sana. Ningesema matarajio yetu kwa Mheshimiwa Rais Ruto ni mengi tu, na kwanza hili jambo ambalo wahadhiri wa vyuo vikuu bado wako njiani na hawajarudi kufundisha watoto ni jambo linatia tumbo joto katika mambo ya elimu katika Kenya. Unapoona kwamba mambo ya afya yameporomoka, elimu imeporomoka, ni kusema nchi haiendelei katika njia ambayo iko sawa na ambayo wale ambao wamesoma wananyanyaswa na wana haki kabisa. Nikiangalia ni kwamba kuna pia matarajio, nataka aguzie mambo ya hatima ya CBC, kwa maana baada ya class 9 watoto wetu wataenda katika kuchaguliwa namna gani ili waingie katika chuo ya sekondari. Hiyo pia tumeona hapo serikali imepotea, haijasema wazi mambo yatafanyika namna gani. La pili, nikiangalia ni kwamba uchumi wetu, mambo ya mfumuko wa bei yamekuwa kitu ambacho kinaleta mambo mtafaruku. Leo ukiangalia katika soko, utaenda na kikapu, mali ni kidogo, pesa ni nyingi ambazo zinaenda, na mshahara utaongezwa, na bado watu wamefutwa kazi, na makampuni mengi yanahama katika nchi yetu kwenda katika nchi zingine kwa sababu ya ushuru ambao sasa umeenda juu juu kabisa. Kwa hivyo, Mtukufu Rais, leo nataka utaje juu ya ile bili yako jinsi waliangusha, unataka kuamsha ikiwa namna gani, na sisi kama wahasibu unataka tufanye namna gani wakati wateja hawana pesa za kutulipa na wanasema kwamba biashara zinaporomoka na wengine wanafunga. Kuna jambo lingine ambalo ningetaka pia Mtukufu Rais yataje ni kwamba ukiangalia mambo ya vijana na elimu na kukosa kazi. Hawa vijana ambao unaona katika vyuo vikuu mtu amekaa miaka 9 mpaka amekuwa mama akiwa katika chuo kikuu cha Moi. Tungetaka tujue kwa nini unataka kufunga Moi University? Na kuna mambo yanasemekana kwamba pia wewe unataka kufungua chuo chako kikuu ndio mnaadhiri vyuo vikuu vya umma ili maskini wasipate elimu na watu wakae katika hali hiyo na umaskini ukithiri, ili kwamba hakutakuwa na sauti ambayo yote ambayo wananchi wataweza kusema. Ukiangalia sasa kuna mambo ya ufisadi. Ufisadi uko juu juu zaidi. Ukiangalia wale wanaopewa matenders ni cartels ambao wako katika serikali na bado unakuta mtu ndiye anafanya hiyo kazi. Inawezekanaje MCA apewe kazi na anafanya tenda na yeye ndio atafanya kazi na yeye ndio atakagua hiyo kazi na pesa ni zake? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nataka utaje mambo ya ufisadi, maana uliyasema tangu serikali yako ianze itakuwa namna gani. Halafu kuna jambo la mwisho kabisa. Hii vita ambayo unasema mko nayo na kanisa, mimi naunga askofu waliotoa maoni yao na wakasema ni ukweli, na baadaye kweli mmesema kwamba mnaona mnawaunga mkono. Maaskofu tunaunga mkono kwa sababu kila wakati wako na watu mashinani, na kila wakati wanaposema tunasema sauti ya umma ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo kama walisema yale waliosema, hawakusema kwa niaba yao binafsi. Wale hawana familia, wanakaa katika mahali popote wanakaa. Lakini sasa tunataka kuona kwamba ukiwa rais, uhusiano wako na makanisa utakuwa namna gani?
Asanteni sana.
Shukran. Niweze kupata maoni ya Mkenya mwingine hapa. Tueleze jina lako na pengine matarajio yako ni yapi?
Kwa majina mimi naitwa Ben Kihanya, ni mmoja wa viongozi hapa mjini Nakuru. Matarajio yangu ni mafupi tu, ni ya kwamba tunaona kwamba tuna bajeti kama ya trilioni 4 hivi, lakini tunapochunguza tunaona ya kwamba kila mwaka tunapoteza bilioni 800 kwa ufisadi, fedha ambazo zinafujwa, fedha ambazo zinatumika fururu mtende. Kama kungekuwa jambo moja ambalo rais angeliongea na aliweze kusaidia, ni jambo la kupigana na ufisadi. Sababu tukiweza kupigana na ufisadi, tutapata pesa za kila mtoto kwenda shule, tutapata kila mtu kupata matibabu na nchi itakuwa salama. Kwa hivyo jambo la ufisadi ni jambo kubwa ambalo linatakana kuzingatiwa. Jambo lingine ambalo linatakana kuzingatiwa ni ajira. Tunaona ya kwamba inflation iko chini sana kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuneemea, kumekuwa na miaka miwili mitatu hivi ya mvua. Kwa hiyo chakula ni kingi. Lakini kama tunafunga kampuni wakati tunatumia fedha kidogo sana kwa vyakula, je, wakati kutakauka itakuwaje? Kwa hiyo tungependa kujua, je, tunataka kuwa na Kenya tajiri yenye watu maskini ama tutaweza kugawa utajiri wa Kenya ili ya kwamba ukaweza kufaa kila Mkenya? Matarajio yangu ni ya kwamba rais akiweza kuongea kuhusu mambo hayo, tutakuwa kwamba tunasikia kwamba ni mambo ya kupeleka Kenya yetu mbele. Asante sana.
Shukran Manzu. Hayo ni maoni ya baadhi ya wakazi hapa jijini Nakuru wakiweza kutoa semi zao kulingana na kile wanatarajia rais atakuwa akiguzia pale bungeni atakapokuwa akitoa hotuba yake kwa taifa masaa ya saa 8:30. Na kwa sasa narejesha kwako studioni, lakini tutaendelea kukita kambi hapa na kuletea watazamaji wetu habari kama itakavyokuwa ikiendelea siku. Kwako Manzu.
Asante sana Gashuhi, Kennedy Gashuhi. Huyo ni mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika eneo la Nakuru pale, na shukran kwa Wakenya ambao waliweza kujitokeza hapo kupeana maoni yao kuhusiana na taarifa hii ambayo inatarajiwa ya rais. Na kuna yule mama ambaye alikuja kwanza pale akazungumza maneno mazito sana, na nadhani ni vyema tuanzie kwa mama, manake unaposikia sauti ya mwananchi ikimwambia Mheshimiwa Rais kuna haja gani ya kuja kutuelezea kile kinachoendelea, ingawa kikatiba yafaa ufahamu pia Mheshimiwa Rais anaruhusiwa mara moja kwa mwaka kuingia bunge na kuarifu Wakenya mipangilio ambayo ameiweka na amefikia wapi katika baadhi ya mipangilio hiyo. Hapa studio bila shaka na wageni ambao tayari wamefika hapa ili kudadavua mahojiano ambayo tutakayokuwa nayo kuhusiana na siku hii ya leo, mustakabali wa taifa unaelekea vipi, na nafurahi sana kukutana na mmoja wa viongozi wa dini ambao tuko nao hapa. Daktari, karibu sana Alphonse Kenga katika studio zetu.
Asante sana.
Huyu ni mwenyekiti wa lile shirika la NCCK hapa jijini Nairobi, na vile vile na furaha sana pia kujumuika na mmoja wa watu ambaye nitasema tulisoma naye pamoja pale chuo kikuu, Mheshimiwa Naibu Gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi, karibu sana katika studio zetu. Habari ya masiku, lakini wazima nyote. Nafurahi kuwaona hapa na mmesikia kauli ya Wakenya. Huu ni ukweli, nikianza na daktari hapa.
Amesemaje? Nikumbushe.
Mama amesema kuna haja gani ya Mheshimiwa Rais, ameisema kwa Kiingereza na nanukuu, kuna haja gani ya Mheshimiwa Rais kujitokeza na kuwaelezea Wakenya mikakati ambayo ameweka kwenye taarifa hii ya taifa ambayo tunayoisubiri. Alafu katika kupigia upatu statement yake anasema kuna matatizo mengi ambayo yako, ametaja masuala ya elimu, ametaja masuala ya afya kwanza na vitu kama hivyo.
Ya, nimesema unikumbushe sababu nilikuwa nafikiria naweza kuwa sikumsikia vizuri na nafikiria mimi na wewe tulimsikia sawa. Jambo la kwanza, kuna haja. Yes, kuna haja sababu hiyo ni wajibu wa katiba afanye vile katiba inauliza. Lakini katika fikira zangu naonelea hivi siku ya leo, kwa vile mambo imekuwa ikiendelea mengi, kuna haja na kuna haja na tunatarajia kuna haja yeye kusema na tunatarajia rais kuzungumza siku ya leo. Na haja gani? Sababu sisi ambao tunahubiri kila siku, baada ya kuhubiri huwa tunangoja matokeo, tunamuuliza yule alikuwa anasikiza, sababu umetusikiza, ungependa kuokoka? Kwa hivyo kuna haja, sababu kuna mambo mengi imeendelea, kuna mambo katika nchi.
Na lazima rais atoke.
Rais na pia lazima rais atokee. Na pia katika nyumbani watoto wakipiga kelele left and right, mnasikiza dadi amesikia.
Aha.
Kama dadi amesikia anasemaje? Kwa hivyo wote twateka masikio kusikiza dadi atasema nini, anatueleza pande gani.
Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo kuna matarajio ambao wao Wakenya wenyewe wanataka kuyasikia.
Kuna matarajio Wakenya wanahitaji. Kanisa limesema, inji imesema, wale wa grassroots wamesema.
Aha.
Tarajio ya kwanza ile mimi ningefikiria mwanzoni tu, ni vibaya sana kumwambia mgonjwa asubiri mpaka 2025.
Aha. Aha.
Hiyo natarajia mkuu wa nchi atoe jawabu. Can you wait a patient to be patient until 2025? Hiyo haiwezekani. Hiyo lazima apeane jawabu yake.
Tusubiri hapo tumsikize Mwangangi naye kauli yake baada ya kusikiza Wakenya wale ambao walikuwa wakitoa maoni yao. Karibu sana Mwangangi.
Asante. Swali ni kuna haja ya rais wetu kwenda bunge na kutoa ile hotuba kuelezea Wakenya mahali tupo, mahali tunaelekea. Kikatiba ni sawa, lakini ajue na wale wanao mtayarisha rais kuja mahali pale wajue ya kwamba wananchi wa Kenya wameathirika pakubwa na wanaendelea kutaabika, na ni vizuri akikuja pale akuja aseme, lakini shida ni moja, nani atamwamini? Hata akisema ni nani atamwamini? Weekend iliyopita Mheshimiwa Rais tukimpa heshima zozote zile, alikuwa katika kaunti ya Embu.
Ilikuwa Jumamosi.
Yes. Na pale alikuwa katika function ya kanisa, na ile hafla rais aliyekuwa mamlakani, rais wanne alikuwa pale, aliyekuwa naibu wa rais alikuwa pale, lakini wananchi wa Kenya waliokuwa pale walieleza ni nani kiongozi wao, ilikuwa ni wazi.
Naibu wa rais. Ndio.
Alafu mbele ya macho ya rais, wananchi unasikia wanasema Ruto must go, na so much wildly. Alafu unakuja mbele ya wale wananchi, iko shida. Nikizungumzia upande wa kaunti zetu, ugatuzi katika taifa letu,
Ndio.
mimi mafikira yangu nikifanya hiyo analysis yote, naona Kenya Kwanza itamaliza ugatuzi katika taifa letu.
Kivipi?
Kwanza wakati tulikuwa tunafanya campaign juzi tu, ndio tuchaguliwe tuingie kwa maofisi, upande wangu wa Azimio tulikuwa tunasema tutaongeza hii fedha ya ugatuzi kati ya asilimia 35 na 45.
Na 45. Ndio.
Upande mwingine wa Kenya Kwanza walisema 30 na 40. Saa hii ukichukua ule mgao tumepewa na uangalie tu basic education calculations, uangalie ile percentage ya inapewa county na ile inabaki serikali kuu, utapata imepunguza ni kama nao asilimia 9 ndio inaenda counties. And na tulikuwa tuna calculate hiyo ni round up. Actually it is 8 point something. But when you round up inakuja almost 9, asilimia 9 ndio sasa inaenda kwa ugatuzi katika taifa letu. Manzo na sisemi hivi kwa sababu mimi niko katika serikali ya kaunti.
Ndio, ndio.
Hata nitolewe pale leo na unilete hapa nitazungumzia haya. Hii asilimia 9 ndio inapaswa kuwa inabaki katika serikali kuu, because tunataka our counties to be centers of wealth creation, transformation and growth in Kenya.
Serikali kuu, ndio, ndio. Sasa kwenye tatizo hilo la upande wa fedha hizi, hivi sasa mheshimiwa, hamjapewa fedha zenu. Hii inaathiri vipi shughuli zenu kuendeleza katika serikali za kaunti, huduma za matibabu kule na mambo mengine?
Walitangaza wameachilia fedha, na nafikiri kuanzia jana jioni na leo, ikiwa kuna kaunti haijapata huo mgao utakuwa umepatikana.
Kuna mtu nilizungumza naye jana akanambia bado hazijafika.
Lakini ukweli ni kweli kaunti nyingi huenda hazijapata.
Aha. Aha.
Lakini nikuambie, nieleze wanaotutazama ya kwamba ni ukiona kwamba counties hazijapata fedha yake, kuna shida nyingi sana. Kwanza, wafanyikazi wa county hawatalipwa. Na tufanye just simple example. Ukiwa hapa na saa hii mimi ni daktari ama mimi ni mhudumu wa afya, na unakuja kwangu ukiwa wewe ni patient. Ukiwa wewe ni mgonjwa na unakuja kwangu na sijalipwa miezi 3 4, what do you expect from such a person? Unatarajia nini?
Hata kupa huduma inavyostahili.
Mahospitali haina madawa, counties zinapaswa kupeana maji, hazipeani maji, zile barabara za kule vijijini hatukati. Agriculture, kilimo ndio hiyo. Na ukiangalia the wizara kuu katika serikali kuu zinapewa budget kubwa ambayo inapaswa kuwa imeenda kwa ugatuzi.
Tatizo hilo.
Sasa iko mashida mingi sana sana.
Asante, asante sana daktari, labda
And by the way, my last sentence on that. Mimi mafikira yangu na maybe baba askofu daktari either atatofautiana na mimi ama ataona. Mi naangalia nikiona vile mambo inaendelea counties na vile ilikuwa since after independence, kwa sababu tulikuwa na huu form of decentralization, lakini ukauawa. Ni njia ingine ya kufrustrate wananchi wa Kenya ndio wasipate zile services wanapaswa kupata katika county zetu, ndio magavana waambiwa wameanguka, hakuna kitu wamefanya.
Kumaanisha pia ni katika jitihada pia za kufrustrate county na namna ambavyo inavyotakana kusimamia.
Yes.
Tasubiri kumsikia Mheshimiwa Rais atazungumzia nini kuhusu hili. Daktari, ulikuwa na hoja.
Mimi ningependa kuambia ndugu yangu, wale watu pia tunalaumu kidogo hapa nchini na hawa ndugu wanasiasa, sababu mambo ikienda mbaya wanaandika kitabu ya lamentation kutoka mwanzo mpaka mwisho, hiyo inakuwa kitabu ya lamentation. Lakini hao ndio tulipatia nafasi mapema wazungumza haya mambo, wajadiliane na waiweke katika misingi yake. Kama hawa wangecheza mchezo wao vizuri, hatungekuwa mahali tuko. Lakini kwa saizi tuende kwa jawabu ambayo liko rais ana haja ya kuzungumza, tukasema ndio. Nini anatakiwa kuzungumzia? Nimeanza na kusema ya kwamba ile kitu wananchi wanangoja pale kwa grassroots na wana haja sana kusikia, yule mgonjwa wako kwa kitanda atarajii kuambiwa ya kwamba tafadhali, you are patient, please be patient until 2025. Anatarajia kusema ya kwamba kesho fedha ambayo zitamtibu zitapatikana. So what we do, kusema kweli mahali tuko ni kubaya. Kwanza kwa hii mambo ya health.
Naomba nikusimamishe kidogo, maanake kuna mwanahabari mwenzangu yuko katika kaunti ya Kakamega pia.
Yes.
Wacha tusikie hoja za Wakenya maeneo yale mashinani, watatuambia nini kuhusiana na matarajio yao. Alan Ochanda, nadhani unanipata vyema ulipo hapo katika kaunti ya Kakamega. Labda kwa uchache tu, labda utuelezee hali ikoje huko, matarajio ya wenyeji kuhusiana na hii hotuba ya taifa ya rais ni yapi? Alan.
Naam, Manzu, na kupata vyema kabisa, hali ni shwari hapa katika kaunti ya Kakamega. Nakumbuka kwamba ilivyo desturi ni kwamba Rais William Ruto ama rais anatakiwa kikatiba kwa mara moja hivi kila mwaka kuweza kuhakikisha kwamba analihutubia bunge la taifa na lile seneti, kikao cha pamoja cha mabunge yote mawili kuweza kulihutubia taifa na kulieleza ule mwongozo ama jinsi ambavyo taifa linaendelea na jinsi vipi ambavyo pengine serikali yake imeweza kuwafikia yepi, na pengine safari inapoendelea, yeye anapoendesha serikali yake ni lipi ambalo Wakenya wawe wakitarajia. Kumbuka kwamba masuala kama vile afya, usalama wa taifa, sekta ya elimu, swala la ufisadi ni masuala ambayo tumekuwa tukizungumza hapa, ama wale ambao ni raia wakazi wa mji wa Kakamega wamekuwa wakisema kwamba ni masuala ambayo wanataraji kwamba rais huenda atakuwa akiweza kuyagusia na kuweza kuyapa uzito kwa sababu yamekuwa yakiweza kuangaziwa katika siku za hivi karibuni. Na hivyo tuweze kuzungumza na baadhi yao watueleze tu ni kipi ambacho wanataraji kwamba rais atakuwa akiweza kukigusia wakati ambapo atakuwa akiweza kulihutubia taifa kupitia kwa kikao cha pamoja cha mabunge yote mawili. Karibu sana, utatueleza jina lako na pengine wewe kwa matarajio yako rais awe akiweza kugusia lipi katika hotuba yake baadaye hii leo.
Kwa majina naitwa Alvis Malova, mimi ni mwanaharakati hapa Kakamega. Kitu ambayo ningependa rais agusie ni kuwa mambo ya afya hii ya SHA. Watu wengi hapa Kakamega na Kenya mzima wanaumia about SHA. Anafaa aambie bunge kuwa imefikia wakati what percent ambayo SHA imefika whereby wananchi wanaweza tumika wote na watibiwe safari moja, kwa maana imekuwa ni challenge kwa wananchi wa mashinani ku access hiyo SHA.
Na imeleta shida mingi sana kwa wananchi. Hata watu wanakufa kwa maana civic education ya SHA haikuwa imefanyika vizuri. Watu walishtuka wakaruka huko na haikuwa na mpangilio mzuri wa kufanya. So ningemwomba rais aweze kueleza kuhusu mambo ya SHA.
Unaposema aeleze mambo ya SHA, pengine wao wakifanya mabadiliko ama wafanye namna gani ndio pengine uweze kuridhika?
Ningependa rais azidi kuweka, aweze kueleza Ministry of Health ikimbize mbio hii mambo ya SHA so that kila mtu aweze kupata matibabu kwa njia yake yenye anahitaji. Alafu kitu hiyo model ambayo unatoka sijui kwa huwezi enda referral kama wewe unaishi karibu na referral, alafu anakuambia uende kama for example hii General Hospital, alafu kimbie Lwesero kutibiwa. Hiyo inakuwa challenge kwa wananchi. Inafaa hiyo model hapo warekebishe kidogo, kwa maana penye mtu mgonjwa wako ndo anafaa atibiwe karibu hapo. Asante.
Asante sana. Pia tuweze kumkaribisha mwingine, jina lako utueleze pengine yale ambayo katika hotuba ya rais baadaye hii leo unatarajia hayo akiweza kugusia nini?
Mimi kwa majina naitwa Msungu Ngaira, kama mkaaji wa Kakamega na Mkenya. Mimi ningelipenda rais aweze kuzungumzia mambo ya utekaji nyara katika taifa letu. Tumeliona limekithiri sana kwa watu wa chini na watu wa juu. Kuna viongozi ambao wa mataifa mengine wamekuja hapa, wanashikwa, wanarudishwa kwao huko katika nchi zao. Na sisi tukiangalia our founding fathers wa Africa walikuwa wanasema kama mtu amekosana na serikali yake anaweza kuja kwingine apate refugee huko. Lakini sasa katika kanisa, taifa letu la Kenya, unapata mtu akikuwa hapa ameshikwa, amepelekwa kwao, amefunguliwa mashtaka. Hiyo namba ya kwanza. Ya pili, unapata wananchi wa kawaida kwa street wanashikwa, wanapotea mwezi mzima, miezi mitatu, wakipatikana wengine wamekufa, wengine wamedhulumiwa. Tunataka rais atoe action, sio maongezi, kwa sababu kama ni kuongea ameongea, lakini sasa sisi tunataka action kwamba hizi abduction zicome to a stop, kwa sababu at the end of the day wanashikwa mchana peupe kwa town, sio vijijini. Kumaanisha idara zetu za usalama zinaweza kuwa zinahusika kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu mtu hawezi shikwa kwa street na useme ati walinda usalama hawako. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, pia wamama wanauawa huku na huku, wazee wanauawa huku na huku, na tunasema saa hizi security iko beefed. Na hata ukiangalia katika serikali ya sasa hivi tumeemploy maaskari wengi, wanajeshi wengi, DCIs wengi, but mauaji yanaendelea tu kiholela holela, kumaanisha kuna watu mahali hawafanyi kazi. Sasa hatutaki mambo ya kuongea, tunataka some action, na hizo mambo za utekaji nyara zisimame, kwa sababu katika ile campaign period yake alisema katika serikali yake hatutakuwa na utekaji nyara, lakini sasa tumeona utekaji nyara inaendelea, na unapata hata watu wengine wanashikwa Ijumaa wapelekwe koti Jumatatu. Tunajua hiyo ni kitu yenye iko calculated kwamba wakushike Ijumaa wakupeleke Monday, utakaje hiyo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili nini udhulumike ukiwa katika hizo mambo za serikali. Sasa hiyo mambo ya kushika watu Ijumaa pia serikali iwache, washike watu Jumatatu wapelekwe koti Jumatatu ama Jumanne, sio wanashika watu Ijumaa kwa sababu wanajua atakapa Jumamosi na Jumapili. Hii kama wananchi wa Kenya hatutaki. Asante.
Asante sana. Pia tuweze kumkaribisha mwingine, jina na hotuba ya rais unatarajia awe akiweza kuweka uzito kwa mada ipi ambayo inamgusa mwananchi wa kawaida?
Kwa majina naitwa Rafael Welimo, na jambo ambalo mimi nataka nisizungumzie ni lile ambalo ni la ufisadi, kwamba tumeambiwa hata juzi na waziri wa fedha ambaye alituambia kwamba kila kuchao zaidi ya bilioni 2 zinaibiwa kila siku na zikipelekwa kwa nchi za ughaibuni ambako hawa wafisadi. Please Mr. President, ile speed na nguvu ulizokuwa nazo kwa tukimtoa Gachagua kutoka kwa wadhifa wake, naomba utumie spidi hiyo, nguvu hizo, na usiwe na kuangalia ni nani rafiki yako, ni nani ndugu yako, kwa sababu corruption is the main problem that is creating these problems that Kenyans are facing. Siku hiyo ambayo utaweza kushika mmoja wa wale wezi ambao ni marafiki zako, umfunge, wadogo wake ambao huwa ndio wanaoendeleza hayo maneno wataweza kuacha hiyo kazi. Wakenya wote watafurahia na 2027 kura yako utaipata. But as long as you still harbor thieves, you sanitize them when they are corrupt, and now when they get out there to come and work for you, they become clean men.
We who supported you will start doubting you and will not take you serious. Thank you.
Asante sana. Pia uweze kusongea karibu, msongee tu karibu kwa kifupi sana, kila mtu aweze kupata nafasi. Jina lako, rais unataraji kwamba atakuwa akiweza kupatia uzito jambo lipi ambalo linamhusu Mkenya wa kawaida?
Kwa majina naitwa Collins Lumumba, nikiwa kiongozi wa vijana nchini Kenya. And allow me to say this before they abduct me, kwamba mimi ni mwanafunzi Masinde Muliro University. Last nilifanya diploma, nilisaidiwa na HELB. HELB ilinisaidia pesa kiasi kunilipia, lakini leo hii wakati nafanya degree, HELB imekataa kunisaidia pesa kwa sababu wameleta mfumo mpya wa funding ya university. Mimi nashangaa in this country democracy tulipeleka wapi? Kwa sababu democracy inasema wengi wape. Sisi ndio wanafunzi ndio tunatumia hiyo hela, tumesema hapana, lakini yeye mtu mmoja anasema ndio. Kwa hivyo leo president anapo address the nation, anapo address bunge, nataka atuambie hii maneno, kwa nini yeye anatulazimishia na sisi tumekataa. And if I may go personal, nasema hivi, sisi watu wa Western tulisupport UDA, na ukiangalia UDA hakuna waziri wa UDA kutoka Western. Cleo Malala amekuwa pale kwa UDA amefurushwa, Ababu Namwamba amekuwa pale amefurushwa. Ni nini sisi vijana wa Kakamega tutajivunia kwa UDA? Kwa hivyo itafika mahali tuseme let us do away with UDA, kwa sababu saizi
Kunao mawaziri kutoka eneo la magharibi, hata kama pengine wanatoa maoni iwe ikiweza kuzingatiwa na kuwa pengine na zile facts. Kunao mawaziri,
kama Oparanya ni waziri wa ODM, nimesema waziri wa UDA, wa UDA.
ni mawaziri wa serikali moja.
Unajua sisi tumesupport serikali ya UDA. Kwa hivyo hii maneno ya broad based sijui nini wanatuharibia tu time, kwa sababu leo hii nataka mnisimamie kijana moja mwenye ame benefit kwamba kutoka Kakamega. Rais, ninaomba maneno ya university angalia kabisa. Ni hayo tu kwa sasa kabla wani abduct.
Naam, pengine tutakuwa tukiweza kurejea baadaye na kuweza kujadiliana kuhusu mada hizo na matarajio yenu kuhusiana na hotuba ya rais hapo baadaye. Ila Manzu, ukiweza kuwasikiza wale ambao ni wakazi wa mji wa Kakamega ambao ni wa Kenya pia, wanasema kwamba wanataraji rais atakuwa akiweza kugusia swala la elimu, swala la usalama, wale ambao unakumbuka kwamba katika miezi ya hivi karibuni Wakenya wamekuwa wakilalama kuhusu na kuweza kuzielekelezea asasi za usalama kidole cha lawama kuhusu kuweza kupotea kwa Wakenya, kuweza kutiwa mbaroni na kutoweza kufikishwa mahakamani kwa muda ufaao kikatiba wa saa 24. Na hivyo pia swala la afya, yani SHA na SHIF, wanasema kwamba rais awe akiweza kutoa mwongozo wa ni vipi sekta hiyo itakuwa ikiweza kurekebishwa, kunyoroshwa, Wakenya wawe wakiweza kupata huduma hizo muhimu bila kukutana na vizingiti vyovyote. Na pia swala la ufisadi ambalo katika kampeni za siku za awali wale wote ambao walikuwa wakiweza kuwania urais akiwemo Rais William Ruto siku zake akiwa naibu rais, aliweza kuwahakikishia Wakenya kwamba atakaposhika hatamu za uongozi basi swala la ufisadi litakuwa limepitwa na wakati, ila bado limekuwa likiripotiwa. Ukitazama mkaguzi wa mahesabu ya umma amekuwa akiweza kuweka peupe kwamba pengine fedha bado wanapoteza shilingi bilioni 2 kila siku, na pia kulikuwa na yale madai kwamba kuna shilingi bilioni 11 ambazo zinahusiana na ujenzi wa ile makazi ya gharama ya chini, yani affordable housing, pia haziwezi kuwa zikiweza kujulikana ziliko. Na hivyo ni maoni tu ya Wakenya, ila tutakuwa tukimsubiri rais kuweza kuona iwapo atakuwa akiweza kugusia masuala kama hiyo ili kuweza kuwaridhisha wale ambao Wakenya ambao waliweza kumpa ule uwezo wa kuweza kuwaongoza kama Wakenya. Manzu.
Asante sana Alan Ochanda huyo bila shaka, na kina Lumumba pale Milimo na hata Wakenya wengine ambao waliweza kutoa hoja zao ambazo nitasema ni nzito sana. Kabla ya kuja kushika hoja hizo na wageni wangu hapa, naomba tupate pumziko fupi tu kwenye matangazo ya biashara, alafu tarudi tuje tuendelee na mjadala wetu. Usiende mbali.